Michongo TV.
Ndugu waandishi wa habari, habari za mchana. Kwa jina mimi naitwa Clement Mswanyama, ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Chama cha Walimu Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, tumewaiteni hapa leo ili tuweze kutoa ufafanuzi wa masuala makubwa mawili. Kwanza ni juu ya umiliki wa mali za Chama cha Walimu, kwa maana kwamba kuwa umiliki wa kampuni tanzu ya Chama cha Walimu inaitwa Teachers Development Company Limited pamoja na Benki ya Walimu Tanzania MCB. Ndugu waandishi na wanahabari mliofika hapa, ndugu walimu mlioko maeneo mbalimbali kila pembe hapa nchini Tanzania, ndugu wanachama wa Chama cha Walimu Tanzania na viongozi wa Chama cha Walimu kwa ujumla, tumewaita hapa leo ndugu waandishi wa habari tukiwa ni bodi ya wadhamini wa Chama cha Walimu, kama ambavyo tumepewa jukumu la kusimamia mali na mikataba na hati na dhamana za fedha za chama. Ibara ya 3 kifungu cha 25 namba 1 D na E vya Katiba ya Chama cha Walimu Tanzania toleo la 6 la mwaka 2014 vimewapa mamlaka wadhamini kusimamia mali za Chama cha Walimu Tanzania, mali zinazohamishika na mali zisizohamishika. Ndugu waandishi wa habari, mnamo tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2019 gazeti la Jamhuri lenye namba ISSN namba 1821 hadi 8156 toleo namba 401 lilibeba kichwa cha habari kinachosema CWT kwa waka. Katika gazeti hilo waandishi wake pamoja na habari nyingine wameelezea juu ya majengo ya mali za Chama cha Walimu Tanzania, kampuni tanzu ya Chama cha Walimu Tanzania TDCL, benki ya walimu MCB kuwa si mali ya walimu, jambo ambalo ni uongo wenye nia ovu. Ndugu wanahabari, Katiba ya Chama cha Walimu Tanzania toleo la 6 la mwaka 2014 inasema mali za chama zitaandikishwa kwa jina la bodi ya wadhamini. Pia mikataba yote, hati na dhamana za fedha za chama zitamilikiwa kwa jina la bodi ya wadhamini na kuhifadhiwa na katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania CWT. Kiufupi, tulipata taarifa hizo za gazeti kwa masikitiko makubwa na tukajiuliza wenzetu hao wamepata maelezo kutoka kwa nani, kwa dhamira ipi? Swala hili tunahitaji kuhojiana nao kwa kina, na ikibainika wamepotosha umma wa walimu kwa ujumla, ni lazima tutachukua hatua za kisheria. Narudia tena, ni lazima. Moja, watuombe radhi kupitia gazeti lao hilo, na kama watashindwa basi hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Taarifa yao hiyo tuliipata kwa masikitiko makubwa kwa kuwa imeleta taharuki kubwa kwa walimu, wanachama wa Chama cha Walimu na viongozi wote kwa ujumla. Kwa hiyo tumekuja hapa leo ili kuondoa taharuki hiyo kwa kutoa ufafanuzi kama tutakavyosema hapo. Ni kweli gazeti hilo limenukuu ripoti maalum ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG aliyekagua Chama cha Walimu Tanzania CWT katika mwaka wa fedha mwaka 2016 2017. Kipekee Chama cha Walimu tunamshukuru sana CAG kwa kuwa kuna vitu huenda tuliviona vya kawaida wakati kisheria au kiutaratibu vingekuwa na madhara makubwa leo au hapo baadaye. Kwani CAG anapoikagua taasisi au idara fulani maalum, lengo kubwa ni kupima ufanisi na weledi hasa katika matumizi ya mali na fedha za taasisi husika. Katika ripoti hiyo ya CAG alitoa mapendekezo mbalimbali ya matumizi ya fedha na mali za chama na ushauri wa nini chama kifanye kuondoa hoja hizo. Mpaka leo tunavyozungumza hivi, walimu wenzetu kupitia wanahabari hawa tunawahakikishia tumeyafanyia kazi kwa asilimia kubwa na tunaendelea na zoezi hilo Kwani ushauri mwingine ulihusu taratibu za kila siku za uendeshaji wa chama na matumizi ya mali na fedha za chama. Tuende TDCL ni kama nilivyosema ni kampuni tanzu ambayo ni Tanzania Teachers Development Company Limited, ambao kwa kifupi ndio TDCL. Ilianzishwa na chama cha walimu mahususi kwa ajili ya kusimamia uwekezaji unaofanywa na chama cha walimu. CAG katika ukaguzi maalum wa ndani wa chama cha walimu alibaini kuwa kampuni ya TDCL ni mali ya chama cha walimu Tanzania, isipokuwa hayakuwepo makabidhiano rasmi ya usimamizi wa kampuni hiyo, kitu ambacho alishauri kifanyike mapema, na ndio hatua zinazoendelea kufanya makabidhiano rasmi ya chama cha walimu kuikabidhi TDCL hiyo jengo iweze kufanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu, kwa sababu alikuwa anafanya tu bila makabidhiano. Na Benki ya Walimu Tanzania MCB ni benki ambayo inamilikiwa na walimu kwa asilimia 51.35, kwani umiliki wa hisa umegawanywa katika mchanganuo ufuatao. Namba 1, CWT yenyewe kama CWT inamiliki asilimia 12.94. TDCL ambayo ni kampuni tanzu ya CWT inamiliki asilimia 3.23. Na walimu kwa ujumla kwa kupitia hisa walizopewa na chama, walizonunuliwa na chama na hisa walizonunua wenyewe wanamiliki asilimia 35.18. Kwa maana hiyo jumla hisa zinazomilikiwa na walimu katika Benki ya Walimu Tanzania ni asilimia 51.35. Kuna wadau wengine wanamiliki hisa humo. Kuna PSPF ambao sasa hivi anaitwa PSSF anamiliki asilimia 16.17. NHIF anamiliki asilimia 16.17 na jamii kwa ujumla public anamiliki asilimia 16.31. Jumla wao wanamiliki asilimia 48.65. Kwa jumla hisa zote ni asilimia 100. Kwa hiyo ningependa hilo mlielewe, ndugu waandishi wa habari, kwamba CWT na walimu kwa ujumla shares zao ni 51.35. Pia jambo jingine ni kwamba katika bodi inayoendesha MCB, chama cha walimu kina wakurugenzi, jumla ya wakurugenzi wa MCB ni 6, wawakilishi wa chama cha walimu wako 4. Kwa hiyo ni indicator moja wapo inayoonyesha kabisa kwamba benki ya walimu ni ya walimu, kwa sababu wajumbe wa bodi ni 4 na wengine ni wawili, kwa hiyo wanakuwa wajumbe 6. Kwa hiyo namba ya board members inaashiria kabisa kwamba umiliki ni wa chama cha walimu kwa asilimia kubwa. Ndugu waandishi wa habari, naomba sasa tuzungumzie habari za kitega uchumi hiki cha Mwalimu House ambacho nao imekuwa ni mjadala, ajenda isiyo na mwisho ambayo tulishaitolea maelezo, lakini watu wanaendelea kuizungumza tu, tena imeshapitwa na wakati kabisa. Mwalimu House ni kitega uchumi cha chama ambacho kilijengwa kwa kutumia mapato ya 2% za wanachama. Kitega uchumi hiki kinasimamiwa na kampuni ya chama cha walimu TDCL na kilianzishwa mahususi kwa ajili ya kuwahudumia wanachama pindi ambapo chama kitakuwa na mdororo wa kiuchumi katika vyanzo vingine. Mapato yake kuna kipindi yalitumika kuongezea mitaji walimu waliokuwa wamejiunga kwenye vikundi vya kuweka na kukopa, yani SACCOS, na ambapo kwa vikundi walivyokuwa wametimiza vigezo walikopeshwa fedha hiyo bila riba kiasi cha shilingi milioni 40 kwa kila kimoja. Yani kila vikundi vya SACCOS hapa nchini vya walimu, kila kikundi kilipewa milioni 40. Hata hivyo, marejesho yalikuwa shida na ndiyo likazaliwa wazo la kuanzisha benki ya walimu, ambapo mapato ya Mwalimu House yalitumika kama sehemu ya kuanzishwa kwa benki ya walimu, na ambapo kila mwalimu mwanachama kwa kipindi hicho alipewa hisa 100 zenye thamani ya shilingi 50,000. Hebu nizungumzie pia majengo ya mikoa na wilaya. Majengo ya wilaya na mikoa yote ni mali ya chama cha walimu na yamejengwa kwa minajili ya kuhudumia wanachama kama ofisi. Ndugu wanahabari, kuna taarifa zingine ambazo mtaendelea kuwa mnaziona, lakini ningependa pia kutoa ufafanuzi zaidi juu ya swala la TDCL hapa kwenye pepa nyingine.
Kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Walimu Tanzania, Baraza la Taifa ndilo chombo chenye mamlaka ya kuamua masuala yote yahusuyo fedha kwa niaba ya wanachama wote. Katika vikao mbalimbali vya Baraza la Taifa, iliamuliwa chama kitengeneze kitega uchumi chake ambacho kitasaidia kuboresha ustawi wa wanachama. Hivyo tarehe 1 mwezi Aprili mwaka 2003 chama kilianzisha kampuni yake tanzu iitwayo Teachers Development Company Limited au kwa kifupi TDCL na kupata usajili namba 45719. Uanzishwaji wake huu unatokana na mahitaji ya kikatiba ya Chama cha Walimu Tanzania ibara ya 4 juu ya kuwa na uwekezaji kwa kadri inavyowezekana. Kwa maana hiyo uwekezaji umo kwenye katiba ya Chama cha Walimu ibara ya 4, katiba ya toleo la 6 la mwaka 2014. Umiliki halisi wa kampuni tanzu hii TDCL umepita katika awamu 5. Hilo naomba nalo waandishi wa habari mlielewe vizuri sana, limekuwa linaleta utata. Ndarudia. Umiliki halisi wa kampuni tanzu hii ya TDCL umepitia katika hatua 5. Hatua hizo zilitokana na mazingira ya wakati husika na miongozo mbalimbali toka katika mamlaka zinazohusiana na uendeshaji wa kampuni, ikiwa ni pamoja na vikao vya maamuzi ya CWT. Awamu ya kwanza kabisa, naomba hiyo mlielewe. Awamu ya kwanza ya umiliki wa hisa katika TDCL ilikuwa mwaka 2003 mpaka 2005. Katika kipindi hiki kampuni ilisajiliwa kwa mtaji wa hisa wenye thamani ya shilingi milioni 10, kila hisa kwa thamani ya shilingi 100,000 kwa kila mgawanyo, na umiliki wa hisa hizo kwa waanzilishi promoters ambao walikuwa ni viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania kati ya mwaka 2003 mpaka 2005 ambao ni hawa wafuatao.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.